Kuna hii taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia ya mtoto mmoja ambaye alibakwa kule, alinajisiwa kule Nyeri na kuuliwa na mshukiwa. Sasa Mahakama Kuu ya Nyeri imewaruhusu polisi kuongeza siku 2 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wa kesi inayohusiana na kifo cha mtoto Tamara Blessings. Ombi hilo liliwasilishwa na kuruhusu upimaji hitaji lazima katika kesi ya mauaji hiyo. Kesi hiyo itatajwa rasmi siku ya Alhamisi tarehe 12 Julai mwaka huu. Polisi wanatarajiwa kufunga faili ya uchunguzi ya awali na kumshtaki mshukiwa rasmi mbele ya Mahakama Kuu ya Nyeri.
The IO is granted 2 more days to complete his investigations. The respondent shall be escorted to County Referral Hospital for mental status assessment and report. We shall mention this matter on 12th of June for directions.